Visa vya watu kukamatwa, kupotezwa na hatimaye kupatikana wameuawa ni suala ambalo kiini chake kinahitaji kutambuliwa na utatuzi wa kisheria kuchukua mkondo wake. Kasim Abud mwenye umri wa miaka 27 ambaye inasemekana kujishughulisha na kazi ya ukondakta alivamiwa na kuchukuliwa na watu waliojihami kwa bunduki usiku wa manane tarehe 15 mwezi huu. Akisimulia namna walivyovamiwa kwao nyumbani Soko Mjinga Kisauni, Muhammad Hamid ndugu yake Kasim ameiomba serikali kusaidia kumtafuta, akisema ndugu yake hajawahi kuwa na historia yoyote ya uhalifu.
Niko na ndugu yangu kwa jina anaitwa Muhammad Kasim Abud. Muhammad Kasim Abud ni kijana anafanya kazi ya ukondakta. Tarehe 15 mwezi huu wa Julai usiku wa saa 8 Muhammad Kasim alifuatwa kwake mtaa wa Soko Mjinga Kisauni. Watu tusiowajua waliingia kwake. Walipoingia kwa hiyo nyumba wakatoa watu wote nje ya marumu, lakini baadaye walipouliza uliza majina wakamchukua Muhammad Kasim. Kuanzia tarehe 15 mpaka leo hivi tunavyosema, Muhammad Kasim sisi hatumjui yuko wapi. Leo hii bwana, sisi twaambia umma kama kuna mtu amemwona Muhammad Kasim mahali popote atupe habari.
Aidha, Ahmed Ali mjombake Kasim amedokeza kwamba tangu amjue Kasim hajawahi kumuona akijishughulisha na magenge ya uhalifu.
Naongea ikiwa na machungu, sijui tufanye nini, kwa sababu kama ni group, ni genge ambayo iliweza kumvamia mtoto huyu, si mtu kama ana nafasi kubwa, pengine umekuja kuvamiwa ili waweze kuchukua kitu. Ni mtu hata baskeli hana. Kazi yake ni ile ya kutafuta leo apate, kesho akae hivyo hivyo, apite kwenye family aombe ombe ndio tumsaidie. Hana kitu cha kuweza kushukiwa kwamba ni gengi pengine limekwenda kumvamia. Na gengi la uvamizi hawawezi kwamba watoke na kila mmoja awe armed, watu 10 na wote armed. Vile taarifa tuliopewa walikuwa wamejihami kisilaha.
Hali ni hiyo kwa familia ya Awadh Ali kutoka Kisauni vile vile, ambaye anasimulia namna watu waliovalia magwanda ya polisi walivyowavamia na kumchukua kijana wake Radhi Awadh wasijue aliko kufikia sasa.
Mtoto wangu mimi, shaona kuingia huwezi hata kutamka kitu, natetemeka, lala chini. Na sisi kwanza tulifikiri tunavamiwa, si unajua Kisauni tunajua ni wezi, naona kumbe ni walinda usalama. Kiingia waliokujia sasa, lazima utajua tumevamiwa sisi, naona. Sasa ukija funguo unaona masilaha na huruhusiwi kuzungumza, tunapelekwa chumba mmoja, tunalazwa chini, wao wanarudi huko kwa na walikuwa ni wengi ami vizuri sana na silaha za kisasa, na walikuwa na uniform wakisema wao sijui wanatumwa kutoka Nairobi, unaona. Sasa ndo wakaja hapo room zote wakazunguka, na alikuwa hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kuangalia, tumelazwa chini, ushaona. Sasa ndio mwisho wakija hapo wakamchukua yule kijana, na tumejaribu kwenda katika hizo mapolisi hatujampata. Waoni kuna wengine wa hapo kwetu, watoto wangu walipigwa picha, wengine wale. Sasa sijui walikuwa na makusudio gani.
Ali Awadh ndugu yake Radhi Awadh anaeleza upande wake namna walivyolazwa chini huku wakipigwa picha.
Awadhi. Mimi ni ndugu yake Radhi Awadhi ambaye ameshikwa. Kwa kweli mimi nilikuwa katika mkasa huo na sote tulitolewa nje. Wale askari walipoingia pale walivunja, wakatuogopesha kabisa, tuliona ni majambazi, lakini kumbe ni askari. Wakatulaza chini sote, wakaanza kupekua pekua na wakachukua vitu vingi. Mimi ni mmoja wapo ambao pia walinipiga picha na walikuja kama full squad, wako na kama wanajeshi vile wanaenda vitani. Kwa hivyo walituogopesha sana.
Tunaomba serikali kwa heshima na taadhima watusaidie katika mambo kama haya. Twashukuru wana media, twashukuru mama yetu mtaa, chifu, naibu wake na wanahabari kwa jumla. Twaomba serikali ifanye haki.
Katika ofisi za Haki Afrika ambapo naibu mkurugenzi Salma Hemedi pamoja na afisa wa kushughulikia masuala ya dharura kuhusiana na haki za kibinadamu Mathias Shipeta wamekashifu vikali matukio hayo, ikibainika kuwa kufikia sasa kuna visa takribani 19 kama hivyo, huku Salma akisema visa kama hivyo vinahatarisha usalama hata zaidi na huenda vikafanya vijana kujiunga na makundi ya kigaidi kwa lengo la kulipiza kisasi.
Kuna kitengo ama special unit ambayo inabeba beba katika mitaa yetu, na ikiwa ni mtu yeyote wanamshuku na jambo lolote, wanamchukua na kumpeleka kule wanampeleka. Na hivi sasa tunaongea ni zaidi ya visa 19 ambavyo tuna data statistics ya majina na vile walivyochukuliwa katika mitaa yetu. Na kusema ukweli, lazima serikali iingilie kati swala hili, kwa sababu hatuwezi kupoteza watoto wetu bila kujua wamepelekwa wapi. The least they could have done ni kuwapeleka katika police station na wapelekwe kotini, na kama wana mashtaka yoyote washtakiwe ama hukumu itolewe na mashtaka.
This is a clear indication that hivi visa viko na certain pattern. Vyote vimehappen mtaa mmoja, Soko Mjinga. Vyote vimehappen with the same system whereby watu wanalazwa chini wakiulizwa mmoja mmoja. Vyote vimehappen within a short time, which means there is a mission that is happening which is being sent by the forces in Nairobi, at least from the witnesses wakisema kuwa wametumwa kutoka Nairobi. Whoever that person is, we need to know using hard approach has never worked positively. Using hard approach is recruiting more youths into radicalization and extremism. Using hard approach is making people to cross borders because now the families are looking for their kin. The next thing utasikia brother ameamua na yeye aende akajitrain, arudi aje alipize kisasi cha brother mwenzake. Then where are we headed to? Kesho tutasikia kutakuwa na terror attack. Kesho kutwa tutasikia kuna mission nyingine tena polisi wameua, because we are using a hard approach. If anyone ako na makosa, the best they can do is wamchukue, wamcharge katika court of law. We have courts.
Katiba iko wazi, ikiwa mtu ameshukiwa na makosa apelekwe mahakamani aweze kuchukuliwa hatua za kisheria, lakini sio kutafutwa mtu akosekane. Tutashuku, tutasema kwamba hata hiyo katiba ambayo tunaambiwa inataka kurekebishwa ni kurekebishwa katiba ya kuchukua mtu basi kutoshwe, ndio si haki. Lazima serikali iweze kutusaidia.
Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.